Sasa waheshimiwa viongozi na wageni wote ambao tumo katika ukumbi huu, niwaombe jambo moja. Tutoe sauti kwenye simu zetu, tuweke katika hali ya mtetemo ama vibration mode. We have to remove sound in our mobile phones. Let us switch on vibration mode. Tuondoe sauti kwenye simu zetu, tuweke katika hali ya mtetemo, tusilete bugdha wakati Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu pamoja na Waziri Mkuu mstaafu wako hapa, alafu milio ya simu ikasikika, haitaleta picha nzuri.
Milio ya simu ikasikika haitaleta picha nzuri. Lakini jingine ni marufuku kupiga picha kutumia simu za mikononi Mheshimiwa Rais akishakuwa hapa.
Lakini jingine ni marufuku kupiga picha kutumia simu za mikononi Mheshimiwa Rais akishakuwa hapa.
Tuwaache wale wenye dhamana ya kupiga picha ambao wameshahakikiwa na mamlaka zinazohusika waendelee na zoezi hilo.
Tuwaache wale wenye dhamana ya kupiga picha ambao wameshahakikiwa na mamlaka zinazohusika waendelee na zoezi hilo.
Tusipige picha kwa kutumia simu za mikononi wakati Mheshimiwa Rais atakapokuwa yuko hapa.
Tusipige picha kwa kutumia simu za mikononi wakati Mheshimiwa Rais atakapokuwa yuko hapa.
DJ, tuendelee.
DJ, tuendelee.
Nani kama mama, heshima kwa mama kwa kazi kubwa anayofanya ya kuongoza taifa letu. Asante sana mama kwa Tanzania, heshima kwa mama, Mama Samia. Tena thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima.
Watanzania tunakupenda we, tunakuamini, tunakuombea maisha marefu. Nani kama mama?
Mama Samia, rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Nchi ameibeba na tunaenda uongozi wake tunaupenda, kiongozi mwenye hekima, uzalendo na huruma, mbegu ya matumaini ameipanda. Nani kama mama? Nani kama mama? Kama mama, oh, nani kama mama?
Heshima kwa mama, usiku na mchana najituma kujenga kesho yetu wa Tanzania. Thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima. Nani kama mama? Mama Samia, rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Kwa mabadiliko hayo, brass band ndio watakaompokea Mheshimiwa Rais. Lakini kwa hivi sasa mnaweza kuendelea kuangalia kwenye runinga nini ambacho kinajiri kule ambako Mheshimiwa Rais ameshawasili na kuanza kupitishwa, kupewa maelezo kwenye shughuli hii ya leo.
Mheshimiwa Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Showcase. Because it's tourism and people can get sneak peek of what our country offers. This is mining. Yeah.
Rais, hapa ni madini.
Ya uzalishaji na uendeshaji migodi kupitia mifumo yenye akili ya kujiendesha kwenye migodi na magari yasiyohitaji kuendeshwa na watu kwenye migodi ya wazi. Matumizi makubwa ya 5G, IoT, data kubwa, AI na teknolojia nyingine kutengeneza pacha za kidijitali za mashine za uchimbaji na kuboresha mfumo wa habari wa migodi ili kufanikisha uzalishaji wenye uwazi. Pia kuleta udijitali wa michakato ya uzalishaji na uendeshaji migodi kupitia mifumo yenye akili ya kujiendesha kwenye migodi na magari yasiyohitaji kuendeshwa na watu kwenye migodi ya wazi.
This is the robot, just like,
Matumizi makubwa ya 5G, IoT, data kubwa, AI na teknolojia nyingine kutengeneza pacha za kidijitali za mashine za uchimbaji
So it kind of helps find where the right quality of minerals are there, what is there, like that. So it can be managed from Dar es Salaam. Geita mines can run.
kuboresha mfumo wa habari wa migodi ili kufanikisha uzalishaji wenye uwazi.
Who's operating this?
Matumizi makubwa IoT, data kubwa, AI na teknolojia nyingine kutengeneza pacha za
Who's operating here?
Click. This is medicine.
Huyu ni daktari akifanya upasuaji kupitia mtandao wa 5G. Ni umbali wa takriban kilomita 50 au maili 30 kutoka chumba cha upasuaji na mahali alipo daktari huyu, ambapo mikono ya roboti inaondoa ini kutoka kwa mnyama aliyeko maabara. Connection ya 5G ni ya kasi mno kiasi kwamba huchelewa kwa sekunde 0.1 tu. Hii ni haraka vya kutosha kuepusha makosa yanayoweza kuhatarisha maisha. Teknolojia ya 5G imefanikiwa kutumika katika jaribio la upasuaji wa wanyama bila ya uwepo wa daktari kwenye chumba cha upasuaji. Katika upasuaji huo, madaktari huko Beijing walitoa mwongozo kwa wachunguzi waliokuwa mji wa Suzhou umbali wa zaidi ya kilomita 1000. Wachunguzi wawili walitumia mtandao wa 5G kuendesha mkono wa roboti kwenye upasuaji wa mnyama. Upasuaji huo ulichukua dakika 60 na kufanikiwa kwa usalama mkubwa.
Mtu akikuangalia nje anaona kama ucheza, lakini wewe unaona na unaweza kucheza na mtu yuko upande, yuko yani sio lazima muwe wote sehemu moja.
Ndo wazimu, umekaa hapa unacheza hivi peke yako.
Anaweza mtu akawa Marekani, mkakubaliana, mkaingia, yeye akaingia kule na wewe ukaingia hapa na mkacheza. Kwa hiyo
Tangulie kwenye tukio.
wengine wanaweza kutangulia kule ndani.
Katibu Mkuu wa wizara yetu ambayo ndio wenye dhamana ya shughuli hii amekwisha wasili hapa.
Meticulously constructed by Airtel and 2Africa stands as a testament to our commitment to empowering us all to have a reason to imagine.
Brass band kwa mbali kabisa, anzeni kupasha moto kwenye ukumbi huu.
Here, high-speed data flows like an unstoppable force, granting us access to world-class 5G and fiber speeds, a more stable internet which will empower us all to move forward.
Leteni raha kwenye ukumbi huu kabla Mheshimiwa Rais hajafika kwenye lile eneo la
An Airtel CLS future ushers in an era of boundless opportunities, a connection create more than 1 million jobs by 2025, and paves the way for global giants to invest in Tanzania, setting up local servers, boosting customer experience and operations in the region. Imagine each Tanzanian adorned with the technology needed to create the future we all deserve. Airtel. In a world driven by connectivity, Tanzania has been moving toward digitalization at an astonishing pace. But to truly propel this great nation into a future with technology, we need a connection unlike anything we've ever seen before. Airtel has endeavored to give Tanzania and Africa the chance to live the future and new reasons to imagine. Introducing Airtel CLS in partnership with 2Africa, the groundbreaking solution that will bridge the gap between imagination and reality. The 2Africa project, which aims to construct a remarkable underwater fiber optic cable stretching an astounding 45,000 kilometers, a feature connecting three continents and over 3 billion people worldwide. Tanzania sasa iko tayari kuunganisha Afrika Mashariki na dunia kupitia CLS. From the depths of the Indian Ocean, through Dubai, across Europe, and finally reaching the shores of Tanzania. This build represents an extraordinary feat of engineering, a project that will increase our connection speeds and capacity by 10 times. Kila Mtanzania kufurahia data kwa unafuu. Every Tanzanian to enjoy affordable data. Dedicated teams working tirelessly to place every fiber optic strand with precision and care. Each one a step closer to building a pathway for progress for Tanzania and its neighboring countries. The cable landing station, meticulously constructed by Airtel and 2Africa, stands as a testament to our commitment to empowering us all to have a reason to imagine. Here, high-speed data flows like an unstoppable force, granting us access to world-class 5G and fiber speeds, a more stable internet which will empower us all to move forward. An Airtel CLS future ushers in an era of boundless opportunities, a connection with the power to create more than 1 million jobs by 2025, and paves the way for global giants to invest in Tanzania, setting up local servers, boosting customer experience and operations in the region. Imagine each Tanzanian adorned with the technology needed to create the future we all deserve. Airtel.
Ni changamoto sugu. 5G inawezesha vifaa vingi kuunganishwa kwenye mtandao kwa wakati mmoja. Watu wataweza kufuatilia kwa usahihi topografia ya ardhi, hali ya mazao na wakati wa majibu, hivyo kuongeza uzalishaji na ubora wa kilimo. Matumizi makubwa ya 5G, IoT, data kubwa, AI na teknolojia nyingine kutengeneza pacha za kidijitali za mashine za uchimbaji na kuboresha mfumo wa habari wa migodi ili kufanikisha uzalishaji wenye uwazi. Pia kuleta udijitali wa michakato ya uzalishaji na uendeshaji migodi kupitia mifumo yenye akili ya kujiendesha kwenye migodi na magari yasiyohitaji kuendeshwa na watu kwenye migodi ya wazi. Imefanikiwa kutumika katika jaribio la upasuaji wa wanyama bila ya uwepo wa daktari kwenye chumba cha upasuaji. Katika upasuaji huo, madaktari huko Beijing walitoa mwongozo kwa wachunguzi waliokuwa mji wa Suzhou, umbali wa zaidi ya kilomita 1000. Wachunguzi wawili walitumia mtandao wa 5G kuendesha mkono wa roboti kwenye upasuaji wa mnyama. Upasuaji huo ulichukua dakika 60 na kufanikiwa kwa usalama mkubwa.
Hiki ndiyo chuo cha Afrika. Huku mtaani kila mtu ana digrii ya kozi fulani, digrii ya usanii. Lakini sababu ya huyu kudamshi mwamba, sababu yake ni ili awe nguli. Ya kwao ni kuchukua mdundo na kuufanya uwe moto. Wanataka kupiga mzigo mpaka mambo yawe fire. Na sababu yao ya kuamini ni kujiongeza kwa aina ya kipekee. Na sababu yao ya kuamini ni ili watambe. Kwa hiyo haijalishi hali yako ya sasa, unachohitaji ni kuamini tu.
In a world driven by connectivity, Tanzania has been moving toward digitalization at an astonishing pace. But to truly propel this great nation into a future with technology, we need a connection unlike anything we've ever seen before. Airtel has endeavored to give Tanzania and Africa the chance to live the future and new reasons to imagine. Introducing Airtel CLS in partnership with 2Africa, the groundbreaking solution that will bridge the gap between imagination and reality. Mashariki na dunia kupitia CLS. From the depths of the Indian Ocean, through Dubai, across Europe, and finally reaching the shores of Tanzania. This build represents an extraordinary feat of engineering. A project that will increase our connection speeds and capacity by 10 times. Kila Mtanzania kufurahia data kwa unafuu. Every Tanzanian to enjoy affordable data. Dedicated teams working tirelessly to place every fiber optic strand with precision and care. Each one a step closer to building a pathway for progress for Tanzania and its neighboring countries. The cable landing station, meticulously constructed by Airtel and 2Africa, stands as a testament to our commitment to empowering an unstoppable force, granting us access to world-class 5G and fiber speeds, a more stable internet which will empower us all to move forward. An Airtel CLS future ushers in an era of boundless opportunities, a connection with the power to create more than 1 million jobs by 2025, and paves the way for global giants to invest in Tanzania, setting up local servers, boosting customer experience and operations in the region. Imagine each Tanzanian adorned with the technology needed to create the future we all deserve. Airtel.
Yeah, naona tena Mheshimiwa Rais anaelekea sasa kwenye tukio jingine.
Halo, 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 majaribio, majaribio. Mbona
Na hapa anatembelea sasa ile mitambo yenyewe ya 5G akipata maelezo.
Tunajaribu, tunajaribu. 1 2 3, tunajaribu. Naam, hivi sasa Mzee Mavunde, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada
Mkongo wa baharini.
Okay.
Kwa hiyo tunapokea mawasiliano kutoka pwani ya magharibi na kaskazini na mashariki mwa bara la Afrika. Kwa hiyo kwa mashariki ni kutoka Misri mpaka Afrika Kusini, na kwa magharibi tunatokea Afrika Kusini tunakwenda Nigeria, tunaendelea mpaka bara la Ulaya. Kwa hiyo kwa pwani hii ya mashariki tuna kilomita karibu 12,000. Lakini mradi mzima wa Afrika tuna kilomita 45,000 ambao unapita kwenye nchi 33.
Okay.
Kwa hapa kwetu tunapokelea kama kilomita 3.5 kutoka hapa, kutoka baharini. Tumevuta ule mkongo mpaka hapa, tumeupokelea nyuma ya haya masanduku kwa pale unaweza kuona kwenye kona. Alafu tunaingiza kwenye mitambo yetu hii. Hapa ndipo ambapo tunachakata na kugawanya ule mkongo kwenda kwa wateja mbalimbali.
Okay.
Sasa kutoka hapa kwenda kwa wateja, kwa ajili ya reliability au resilience kuna njia tatu. Wanaweza wakatokea pale chini mkongo mwingine, sasa unakwenda kwa njia ya ardhi kwenda kwa wateja mbalimbali, lakini pia wanaweza wakatokea hapa, kuna njia nyingine kwenye kona hii. Lakini kutoka nje ya hiki kituo tumezigawanya njia tatu tofauti, ili ikifeli moja basi nyingine inatuhudumia, ikifeli nyingine nyingine inatuhudumia. Sasa hiki ni chumba tunakiita cha telecommunication. Lakini jengo zima hili tunaliita CLS lina vyumba vitatu. Kwanza kabisa tumeweka majenereta kwa ajili ya kukipa umeme. Cha pili hiki hapa tunakiita power room. Hii power room tunachanganya vyanzo vitatu vya umeme. Tunao wa TANESCO ambao unafika, tunao wa kwetu wa majenereta na tunayo mabetri hapo 96. Mabetri yanaweza kutupa umeme kwa masaa 8. Kama TANESCO haipo, jenereta hazipo kwa masaa 8.
Okay.
Jenereta ziko mbili, ikiharibika moja nyingine inabeba mzigo automatically na ina uwezo wa kubeba mafuta ya lita 1000. Inaweza ikarani kwa siku 5 mfululizo bila shida yoyote. Kwa hiyo ni reliability ya kituo na uwezo wa kituo ndo kama ambavyo nimeuelezea Mheshimiwa Rais. Naam.
Ule mkongo wa zamani pia umeuchukulia hapa?
Ule mkongo wa zamani kwa maana ya kwamba Ize na wale wako kule walipo wale, lakini hapa ni 2Africa peke yake.
Yule Hapa ni 2Africa peke Okay.
Kwa hiyo tunaongeza tena kituo kingine, kwa maana ya kwamba tunaongeza pia hata resilience na uwezo mkubwa ili wale zote pia wakipata shida wanaweza kupita hapa.
Inapotokea siku mitandao yote iko down, fault inatokea hapa, inatokea wapi?
Naam. Okay, sasa mtandao kuwa down kuna namna mbalimbali. Hii ni njia kubwa ya kutoa mawasiliano kutoka nchi hii kwenda nchi za nje. Kwa hiyo mtandao kuwa down kama ni swala la ndani, basi ni some data centers ambazo ziko kuna, lakini yenyewe pia ni nadra sana kwa sababu ni data center zaidi ya moja na zinategemeana. Hii ikidondoka nyingine inachukua ule mzigo. Naam.
Kuna cases ambazo
Napigia mstari neno nadra sana.
Ni nadra. Ni nadra kwa sababu
Wakati kila mara unasikia huduma sio wapi hakuna, mtandao uko chini. Unakwenda nje kidogo ya nani, mtandao kupati. Unakwenda kidogo huku hakuna mtandao.
Okay, hayo ni kwa yale maeneo moja moja. Ehe, kweli ile inatokea ni ile operational issues. Lakini kwa nchi nzima kwamba tumekosa kabisa.
Kwa siku inapotokea mabenki hayafanyi kazi, mtandao uko chini, sio kweli. Wanatudanganya. Kwa maana nikapigia simu nadra sana.
Mheshimiwa Rais, siwezi kusema wanawadanganya. Zipo changamoto za kioperation huwa zinasababisha, ila inakuwa ni kwa muda mfupi. Inaweza kawa ni umeme ama ni changamoto nyingine. Naam.
Kwa sababu umeme mmejidhatiti hasa mabetri, generator huu wa kwetu. Na ndio maana sasa ikanijia sasa inakuwaje mitandao inakuwa?
Naweza kueleza hilo pia. Huko tunakopitisha huko kuna ambao tunachimba ardhini mita 1.5 tunafikia, lakini kuna maeneo mengine huwezi kuchimba, unaipitisha juu. Sasa tuko watu wa akili mbalimbali, mwingine anapita anafikiri labda hii ni kopa, anakata, kumbe akikuta ni plastiki. Akishakata ameathiri watu wa kaeneo Fulani inabidi tufike turejeshe.
Okay. Oh.
Kwa hiyo zipo shida mbalimbali.
Tunayo kesi specific.
Elimu kwa watumiaji, elimu kwa umma.
Elimu kwa umma tunajitahidi kutoa kupitia kituo chetu cha huduma kwa wateja na kupitia redio na television na mitandao ya kijamii pia, kwamba hivi mnayoiona sio kila kitu ni kopa, na nyingine ina madhara makubwa hasa kwa taifa.
Mm. Mm. Yeah.
Naam.
Ndio waziri.
Nilikuwa nasema kesi specific ilikuwa ni ya Namanga.
Mm.
Namanga mwanzoni sisi tulipitisha chini.
Mm.
Sasa pale kuna ng'ombe, kuna wanyama, kwa nini ikawa inakatika kila siku.
Mm.
Tukaitoa chini tukapitisha kwenye nguzo za TANESCO.
Mm.
Kidogo imestabilize ukilinganisha na mwanzoni.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta yako maeneo ambayo labda kuna ujenzi unaendelea, wenzetu wakija wanakata. Sasa mkitrace mkaenda mkaunga.
Mm.
Lakini pia baadhi ya maeneo unaweza ukakuta michezo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nayo sio kwamba ina, lakini wenzetu wa TTCL wametengeneza sasa dashboard. Kwa hiyo ukituambia mtandao uko chini, tuna uwezo wa kuona kwamba uko chini kwa fault au uko chini kwa sababu kuna mtu ame.
Mm. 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 Okay. Good. Hongera sana.
Asante mama, nashukuru.
Asante sana.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapo kupata maelezo juu ya kituo hichi na namna kinavyo connection na kule baharini, lakini tumeona pia vile vile Waziri Mkuu Kassim.
Muungano wa Tanzania amemaliza kutembelea eneo ambalo ndiyo imewekwa mitambo ya mkongo wa baharini wa Airtel 2 Africa, na sasa anakuja kwa ajili ya zoezi la uzinduzi.
Hizi hapa pili 5G Airtel Tanzania lakini na mkongo wa baharini.
Naam. Naam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu wa Wizara namuona hapa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wako tayari kabisa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba ni wahesabie. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele, brass band.
Tushangilie kabisa wote.
Naam, maandishi yanasomeka: kituo cha mkongo wa baharini cha Airtel 2 Africa kimezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 10 Agosti mwaka 2023. Makofi mengi sana na vigelegele. Haya, asante Mzee Mavunde, jiandae kwa ajili ya mapokezi na brass band.
Asante, naomba wote sasa tusimame kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Brass band. Naomba tupige makofi kabisa mengi, tumshangilie Mheshimiwa Rais anapoingia kwenye ukumbi huu tayari kwa eneo lile la mwisho. Makofi mengi, makofi mengi tafadhali. Tutaendelea kusimama ili tuweze kuimba wimbo wa taifa na ule wa Afrika Mashariki. Tuchukue nafasi zetu. Naomba tuendelee kusimama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kazi kubwa ulioifanya, naomba tupige makofi wote tumshangilie Mheshimiwa Rais. Sasa kwa ridhaa yako, naomba tuianze ratiba yetu humu ndani kwa wimbo wa taifa, baadaye wa Afrika Mashariki.
Na teknolojia ya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya utambulisho huo, tukio hili la kihistoria na la aina yake linafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tumkaribishe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, ili aweze kutoa salamu fupi kwa niaba ya wana Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Karibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mjumba jiandae.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Waziri Nape, Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wageni wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kwanza kukushukuru sana kwa heshima kubwa ambayo umetupatia sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Zoezi hili limefanyika katika mkoa huu, wilaya ya Kinondoni, ambako mimi na wenzangu umetupa dhamana ya kuongoza mkoa huu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi wananchi wa mkoa huu tunakushukuru sana kwa heshima hii kubwa, na ningeomba ndugu zangu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa wema wake mkubwa kwetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tangu umehosti mkutano mkubwa wa viongozi wakubwa wa Afrika hatujawahi kukupongeza. Tutumie nafasi hii kukushukuru sana kwamba mkutano ule ulikwenda vizuri, na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli ulikuwa ni mkutano wenye matokeo makubwa sana kwetu, na tunakuombea kila la heri pia katika mkutano wa pili wa AGRF ambao utafanyika kuanzia mwezi wa 9, na sisi tunakuahidi kwamba tutajipanga vizuri ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda salama. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, wakati unakuja umeniuliza maswali makubwa mawili. La kwanza umeniuliza kuhusiana na barabara ambazo wewe umekwisha idhinisha fedha katika wilaya ya Kinondoni na umeona kwamba zingine bado hazijaanza kujengwa. Mheshimiwa Rais, nimeona nikujibu hapa hapa mbele ya watu ili angalau kuwe na ushahidi mzuri. Mheshimiwa Rais, kuna huu mradi wa DMDP2 ambao wewe umetafuta fedha World Bank. Katika wilaya yetu ya Kinondoni tuna jumla kilomita 170 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini kwa awamu ya kwanza ni kilomita 48.3 na ambazo hizi Mheshimiwa Rais zitagharimu si chini ya dola milioni 38. Na barabara hizi Mheshimiwa Rais, moja ya barabara ni hizi ambazo umeziuliza ambazo zinapatikana katika kata ya Kunduchi, kata ya Wazo, kata ya Mbezi Juu, kata ya Makongo pamoja na hapa pia tulipo. Barabara hizi Mheshimiwa Rais, sasa tupo kwenye hatua ya design na kwamba muda sio mrefu zitatangazwa na baada ya hapo ujenzi utaanza. Kwa nimeona ni kujibu Mheshimiwa Rais, na awamu ya pili itaanza na yenyewe kuanzia mwezi wa pili mwakani katika fedha hizi ambazo umezitoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwamba mara tu baada ya wewe kutoa maelekezo hayo, kazi hii itaanza kwa haraka sana. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Rais uliloniuliza kwamba upande huu huwa mara nyingi unasumbua sana kutokana na mambo ya mafuriko na vitu vingine vya namna hiyo. Umeniuliza fedha ulizoidhinisha dola milioni 65 kwa ajili ya kujenga mtambo mkubwa wa kuchakata maji taka umefikia wapi? Mheshimiwa Rais, mtambo huu uko hapa sio mbali sana na ambao uko chini ya DAWASA, na fedha hizi Mheshimiwa Rais tayari umekwisha ziidhinisha, na ujenzi huu Mheshimiwa Rais kwa hatua ya awali tayari umekwishaanza. Na jambo kupitia kuweka mawe ya msingi katika miradi hii muhimu ambayo wewe umetupatia fedha hizi. Sisi Mheshimiwa Rais tunafarijika kwa sababu kilio kikubwa cha ukanda huu ni barabara na kilio kikubwa pia ni maji, lakini kote umeendelea kutoa fedha ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata faraja chini ya uongozi wako, na sisi kama watumishi wako tutaendelea kusimamia hakuna ubadhirifu ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Nimeona haya Mheshimiwa Rais niyaseme mbele yako kwamba kuna kazi ambayo inaendelea katika mkoa wetu kubwa na ambayo sisi tutaendelea kuisimamia kwa mustakabali mpana wa mkoa wetu. Lakini hiki kinachofanyika sasa ambacho umezindua hapa leo, maelezo mengi atayatoa Mheshimiwa Nape ambaye ni waziri wetu, lakini ili wananchi waweze kunielewa zaidi kwamba mkuu wa mkoa leo ulikuwa umehudhuria pale mbele ya Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hivi tukisema muwafungie free wifi kwa mfano, Kwenye vituo vya daladala, kwenye masoko makubwa, hospitalini, kwenye vyuo vikuu, na uzuri mtu wa Airtel yuko hapa. Hivi linawezekana ama liwezekani? Na kama linawezekana, maana halisi ya hili tukio litatafsiriwa vizuri sana kule kwa watu. Na hilo ndilo ambalo tunalisubiri mimi na wananchi wangu, kwamba kama litakuwa basi tutashangilia sana ili tuweze kuelewa maana 5G. Mimi hata 4G nimejiunga juzi tu. Kwa hiyo 5G ni mbali sana, na nadhani kutakuwa ni sehemu moja nzuri sana. Kwa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki na karibu sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Makofi jamani kwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Rais, ni wakati wa burudani kwa Mjomba Band. Leo tukiwa katika hafla ya uzinduzi wa mkongo wa baharini wa Airtel 2 Africa na huduma ya internet ya 5G. Mkongo huu una nguvu ya aina yake, una nguvu mara 10 zaidi ya mikongo yote barani Afrika. Mjomba Band, wakati ni wa kwenu sasa.
Airtel, rafiki yetu wa majira yote. Kazi yako inagusa maisha ya mamilioni
ya vijana
wa majira yote. Kazi yako
inagusa maisha
ya mamilioni
ya vijana. Asante kwa kuwezesha uchumi jumuishi wa kidijitali.
Airtel na Tanzania
ni kama chanda na pete.
Airtel
na Tanzania kama chanda na pete.
Airtel Ewe Airtel ni wimbo mtamu usiohitaji ala ala. Karibu ona maono, karibu 5G.
Oh, unaziona changamoto na fursa zilizojificha. Sauti yako imekuwa tumaini jipya kwa vijana.
Umezifanya ndoto za vijana na fikra zetu kuwa halisi.
Umetupa ndoto kuona Airtel, tumeiona Airtel, tumeiona Airtel.
Umetupa macho Wewe ni tai unayeona mbali
wasikoona. Airtel
angani naiona picha ya Airtel yenye 5G.
wewe Airtel,
Airtel 5G,
rafiki mwema Airtel, Airtel,
Airtel, Airtel 5G,
rafiki mwema. Asante
kwa kuwezesha
Anaitwa
uchumi jumuishi wa kidigitali.
Airtel
na Tanzania
ni kama chanda na pete.
Airtel na Tanzania ni kama chanda na pete.
Airtel
Airtel to Africa ni mkongo wa bahari uliojengwa Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Ni mkongo pekee mkubwa Afrika. Umejengwa kwa sababu ya mazingira rafiki ya uwekezaji ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Piga makofi tafadhali. Anaitwa Airtel Africa, ndugu yake na Airtel Tanzania, a reason to imagine. Ni kampuni inaweza kutafsiri ndoto za vijana wengi kuwa halisi, kuwa kweli. Karibu Airtel, ingia ndani. Ingia ndani tujenge nchi. Karibu Airtel. Wewe ni mkombozi Airtel. Baada ya ahadi zako, leo tunakwenda kushuhudia vitendo. Vitendo vinavyojengwa na mazingira rafiki kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ulioufanya. Karibu pita ndani Airtel na 5G. Airtel, wewe ni mwananchi wala sio mpita njia. Hisa zako na hisa za Watanzania zinakwenda kujenga wimbo mzuri ambao unakwenda kuimbwa na watoto wetu na wajukuu zetu, virembwe na vining'ina. Naomba tupige makofi mengi kwa Airtel Tanzania. Nataka niwaambie, Airtel ndiyo kampuni ya simu pekee ambayo imetengeneza ajira zaidi ya 300,000. Piga makofi. Airtel ndiyo kampuni pekee ya simu yenye branches za Airtel Money Tanzania nzima zaidi ya 335,500. Nataka niwaambie, Airtel inakwenda kuleta internet yenye kasi na nguvu kubwa zaidi mara 10 ya 4G inakwenda kuzaliwa Tanzania. Asante Airtel kwa kuwa sehemu ya ndoto za Tanzania katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mama yangu kipenzi, tunakupenda. Nchi inakupenda. Naomba shika maneno yangu yasidondoke. Watu wasikutoe kwenye line, wasikutoe kwenye mfumo. Jenga nchi. Haya yote yanatokea kwa sababu umeifungua nchi. Haya yote yanatokea kwa sababu ya mazingira rafiki uliyotengeneza katika nchi hii. Ndio maana tunawaona wawekezaji wanakuja na mambo makubwa kama haya. Mheshimiwa Rais, watu wasiokuwa na shukurani, watu wasiojua kusema asante, usishughulike nao. Nape na huyo na Gibson Msigwa wanatosha kudili nao. Songa mbele, jenga nchi, tunakutegemea. Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu dhamira yako, maono yako, kiapo chako kinajionyesha kwamba una mapenzi na nchi hii, unaitakia mema nchi hii. Bendi kata pap. Nawakumbusha maneno ulizungumza kule Mwanza. Huyu ni mama.
Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja,
Piga makofi pa. Tanzania ni moja.
haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi.
Mama huyu ni Mtanzania.
Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Chifu Hangaya, pokea maua yako,
Pokea maua yako ya asante.
pokea pongezi zako,
Pokea pongezi zako.
pokea maua yako,
Twende hapo. Pa, pa.
pokea pongezi zako.
Mama huyu ni Mtanzania. Mama huyu ni mzalendo. Kila anachofanya kwenye nchi hii ni kwa maendeleo ya nchi. Nchi hii haigawanyiki, nchi hii haiuziki. Mheshimiwa, hiki ndio kile kipengele unakijua kile cha maokoto.
Tanzania, Tanzania ni moja,
Piga makofi.
haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Chifu Wagaya, pokea maua yako
Wanamaliza sasa.
Pokea pongezi zako.
Pigieni makofi mengi sana Mpoto kwa ujumbe mzito. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hakika wasanii wana nafasi kubwa katika kupeleka ujumbe. Tumpe makofi mengi na mazito kabisa kabisa. Ila leo sielewi kwa nini hizi nguo zimevaliwa, pengine wahusika wanaelewa vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati wa wenzetu wa Airtel kutoa salamu. Na hivyo ninayo heshima sasa kumkaribisha Bwana Dinesh Balsingh ambaye ni Chief Executive Officer wa Airtel Tanzania aje atoe salamu. Dinesh, you are welcome.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye, Naibu Waziri wa Mawasiliano Zanzibar Mheshimiwa Nadir Yusuf, mawaziri wengine mliopo hapa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mohamed Abdullah Khamis, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Mkurugenzi Mkuu wa Airtel Africa Bwana Olusegun Ogunsanya, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Airtel Bwana Eliud Betri Sanga, Wakurugenzi wenzangu wa mashirika mbalimbali mliopo hapa, viongozi na dini mliopo hapa, wafanyakazi ya Airtel Tanzania mliopo hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Ladies and gentlemen, our guest of honor, Your Excellency, Mama Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, I would like to thank Almighty God for keeping us well and safe. I extend my sincere gratitude to you, Your Excellency, on behalf of Airtel Tanzania, for accepting our request to officiate this important event in the history of Tanzania. Your Excellency, as we launch these two important projects, Airtel 5G and 2 Africa Submarine Cable Landing Station, we are certain the sector will see significant changes and improvement in the way we serve our customers. Let me commend the government of Tanzania for the support extended to Airtel and other investors in the sector. This is attributed to good governance and a sound regulatory environment, a catalyst to the sector's sustainability and growth under your leadership. Your Excellency, we have an effective ministry led by our Honorable Minister, Nape Nnauye, who under your leadership, Your Excellency, has provided clear strategic direction to this sector with his far-sighted insights and collaborative approach to industry issues. To cite some of the forward-looking intervention, I would like to highlight a few interventions. UCSAF participation and funding. The GOT, Madam President, has set an enabling environment for all service providers to effectively take support of the DTP project under the UCSAF to ensure digital connectivity in unserved and underserved areas. The tender process was a very fair, open process, gives a lot of investor confidence in the way we do operate business in Tanzania. Under UCSAF, in 2012 to 2022, we have constructed 150 towers, all on 4G technology, supporting rural broadband. And we have served customers in very remote areas like Somera in Handeni, Chipolopolo in Mtwara region bordering Mozambique and Tanzania. We built a road And put up the network there. So a lot of things we've done under the UCSAF project. Thank you for that, Your Excellency. We recently acquired 4 additional spectrum frequencies in the 2600 and 3500 megahertz, and which supports the deployment of 4G and 5G. Today, this is in addition to the investments of 90% that we already have on 4G. And today, one of those investments is what we are witnessing today, the Airtel 5G network in Tanzania. Yet again, in the spectrum process, the entire purchase process was a result of a competitive, open, and fair spectrum auction conducted by GOT through TCRA, the regulator. Spectrum is an important resource for the telecommunications industry. The resource will allow Airtel Tanzania to provide affordable, reliable, and quality broadband services to support the ever-expanding data consumption in the country. The regulatory environment and licensing framework enabled Airtel Tanzania to be the landing provider for 2Africa Sea Cable. We are certain the project is key for Tanzania, since it cements your vision of opening the country as a region for digital connectivity to other landlocked countries. The cable expands our sea capacity from 16 terabytes per second to 180 terabytes per second using the most advanced technology. The 2Africa submarine cable will bring in high data capacity, enhance resilience and redundancy in the ICT ecosystem. And Tanzania launching the project today as one of the fastest launches in Africa, among other countries, sets the right tone of encouraging investments, specifically where government has been able to facilitate relevant approvals and licenses in super quick time. We are certain the endorsement of the 2Africa project today by you, Your Excellency, will attract more investments in the country. Madam President, the launch of 2Africa high capacity submarine cable through the landing station and the high-speed internet access will combine on of 5G, will combine and usher us into digital Tanzania, some of the activities we saw supporting many other industries. Madam President, Airtel will continue with the strategy of innovations to support the government agenda in driving the digital ecosystem. Just to let you know, we understand your ambition and agenda. We have supported to enhance smartphone penetration in the country. Today, smartphones are available on credit by paying 1,000 shillings a day, 7,000 shillings a week, 20,000 shillings a month. Madam President, under your leadership, the Airtel Board and the management has been able to continue paying dividend to the shareholders year on year. Today, till date, we have been able to pay the government of Tanzania, which is our own shareholder, a total of 242 billion shillings in dividend and other contributions. With the support of the Treasury Registrar and our board chairman, we are confident the opportunities are endless and we can enhance our dividend returns to fulfill the shareholders' expectations. Your Excellency, Airtel Tanzania is also an active player in digital education under our Airtel Fursa CSR program. We have key corporate social programs tailor-made to help young people, like the Airtel Fursa, which is our digital investor program of DTBI, Visomo app, where we train students and support their certifications. Multiple things that we are doing on the corporate social responsibility. I want to assure you, our guest of honor, Madam President, that Airtel Tanzania will continue to strive and ensure that we are not only a brand of choice, but a household name, a Tanzanian brand for Tanzania. With these remarks, let me thank you again, our guest of honor, and all the invited guests for taking your valuable time to be with us this morning. Asanteni sana, nyote kwa kunipa umakini.
Ya, naomba tumpe makofi mengi sana Bwana Dinesh, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na ujumbe mzuri aliotoa Bwana Dinesh, lakini pia nimeombwa ni kufahamishe na niwafahamishe wote kwamba tukio hili linarushwa mbashara kabisa kwa heshima tukio hili na Airtel Tanzania Instagram, Airtel Tanzania Twitter, Airtel Tanzania YouTube, Airtel Tanzania Facebook, Tanzania Digital, Daily News, Ikulu Mawasiliano, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Maelezo TV, TBC Online, ITV Online na Channel 10. Naomba tuwapigie makofi mengi sana wenzetu wanaotupa Peleka habari hii mzuri kabisa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kusikiliza kutoka kwa mtendaji mkuu wa Airtel Bwana Dinesh, sasa naomba kwa heshima kubwa nimkaribishe Bwana Olusegun Ogunsanya, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa kundi la makampuni ya Airtel Africa. Karibu sana. Olusegun, I don't want to make a mistake, Olusegun Obasanjo, but we are Olusegun Ogunsanya. Karibu.
Hello. Sorry, I'm going to do this in English. My Swahili is not very good. I came in only last night, so I'm still learning. Let me start by saluting Her Excellency, Dr. Samia Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa, Honorable Nape Moses Nnauye, Minister for Information, Communications and Technology, Cabinet Ministers who are present here, the Regional Commissioner for Dar es Salaam, Albert Chalamila, Permanent Secretaries, led by the Permanent Secretary, Ministry for Information, Communications and Information Technology, Mohamed Abdullah Khamis, the Treasury Registrar, senior government officials, Eliud Sanga, the Chairman of Airtel Tanzania, our Managing Director Dinesh, my colleagues, invited guests, and members of the media. Ladies and gentlemen, let me begin by thanking you, Excellency, Madam President, for honoring our invitation. Your Excellency, please permit me, as recorded within a very short time of 2 years. Indeed, we have seen, and I have seen, tremendous positive changes in different sectors, specifically in education and health, as well as in agriculture, where the use of digital services has been harnessed. We have witnessed the construction of over 12,000 classrooms across the country and growth of digital economy through the Tanzania Development Vision TDV 2025, a long-term ambition to transform Tanzania from a low productivity agricultural economy to a knowledge-based, semi-industrialized middle-income economy by 2025. On behalf of the entire management and staff of Airtel Africa, I congratulate you, ma'am, and wish you more successes. Specifically, Airtel Tanzania appreciates the commitment and support given by the government of Tanzania. The government has created a good business environment for the telco sector to flourish and offer affordable quality products and services to support the government of Tanzania agenda in promoting the digital economy for the country's development. And personally, again, I say thank you to Her Excellency. You made some promises to us in Dubai. You've kept all of the promises. Thank you, ma'am. We strongly believe in the power of digital transformation, be it in GSM or mobile services. The unbanked population in Tanzania is still like in many other developing countries. About 50% of the population in Tanzania have bank accounts. Hence, our mobile banking offering is becoming very important for underserved populations. And we commend your government under the Ministry of Information, Communications and Technology through TCRA for the good work they've done to remove the mobile money levy on electronic transfer and airtime levy. Thank you for that again, ma'am. I must admit, Airtel Tanzania has been provided with the right platform to be able to innovate and make use of technology to serve the country and contribute to the country's economy. As you may know, ma'am, we operate in 40 markets in Africa, and Tanzania is one of the special markets for several reasons, some of which are the following. The partnership we have in shareholding of Airtel Tanzania and is well governed under the custodianship of a treasury manager.
This is the only country where we have a partnership with the government in Africa, and it's been a very, very fulfilling partnership, man. Thank you so much for the leadership. And Tanzania's potential in the region is very bright. It can become a digital hub. And your leadership, which provides a sound investment climate and good sector licensing frameworks, thanks to our Minister of Information, Communications and Technology and his team. Thank you, sir. Our company, Airtel Tanzania, as one of the telco players, also commends the licensing framework that allows telco companies to innovate and make use of new technologies. The Convergence licensing framework provides ample drive for our growth since it accommodates plans that allow for the sector to expand. And today, we are the fastest growing telecommunication company in the country. Let me cite some few examples. The licensing framework has allowed us to progress on many fronts. We have rolled out extensive 4G network across the country, and today we are launching 5G with an allocation of spectrum that was done through a fair and very transparent auction process by international standards. We don't see this in many countries. The launch of 5G will usher in great technological advances, and we commit to bringing in the best of international practices from our very vast experience of being one of the world's largest in 5G deployment. We also bring in state-of-the-art devices and terminals to consume these superior 5G services. Also, through the licensing framework, Airtel Tanzania secured its license amendment to allow the landing of the 2Africa Sea Cable, and we commend you for that again. 2Africa Submarine Cable is one of the largest submarine cable in the world, interconnecting Europe, Africa, the Middle East, with 46 landings in 33 countries. We are the landing partners in 5 of those 33 countries. In Kenya, Tanzania, DRC, Congo B, we are the landing partners. The 2Africa cable has a length of more than 45,000 kilometers. I believe it's the longest in the world. With your continued support, Your Excellency, we intend to make Tanzania a destination for digital investments. We see an opportunity to bring Tanzania closer to the world and bring the world closer to Tanzania. On the back of 2Africa, Airtel is working with major cloud players such as Amazon to bring cloud infrastructure to Tanzania. Should we be provided with the right data center infrastructure support, I commit and we commit to build a high-capacity data center that will complement the 2Africa submarine cable that we're launching today, ma'am. Madam President, we share your sentiments in providing quality and equitable education services. We also commend your direction in building more schools and classrooms for children in Tanzania. And to pledge our support towards education, we commit to do the following. We give free student access to curriculum of Tanzania Institute of Education, which has been digitized for secondary schools to ease access to digital education. We commit to connecting 3,000 secondary schools in the country with a high-speed 4G wireless data network. And we commit to creating smart classrooms in at least 100 schools across the country. In closing, let me once again thank you, Madam President, the Minister of Information, Communications and Technology, all the invited guests for being here with us this morning to celebrate in this historic moment. I thank you all for your attention. God bless you all.
Naomba tuongeze tena makofi mengi sana Bwana Olusegun Ogunsanya, Mkurugenzi Mkuu Airtel Africa, ambaye ametoka kuwasilisha salamu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba sasa tumkaribishe Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili na yeye aweze kuwasilisha salamu zake katika siku ya leo muhimu kabisa. Wakati huo huo, Diamond Platnumz ajiandae.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lakini kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam natambua uwepo wa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini natambua uwepo wa Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu, Waheshimiwa mawaziri wenzangu mliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, natambua uwepo wa manaibu waziri kutoka Zanzibar na kutoka bara wakiongozwa na naibu waziri wa Wizara ya Habari ndugu Eliezer Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu wakuu wakiongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, ndugu mkuu wa mkoa. Natambua uwepo wa naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa Airtel Tanzania na Afrika, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Airtel, mabibi na mabwana, viongozi mbalimbali walioalikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natamani kusikia zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema zake kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru wewe binafsi kwa dhati kwa kuona umuhimu wa tukio hili na kuweza kutenga muda wako na kuja kuzindua miradi hii mikubwa ambayo italeta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano katika nchi yetu. Natambua ratiba yako ngumu Rais, upendeleo uliotupa mkubwa, kwa niaba ya wenzangu na kushukuru sana. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, kwa kukubali kujumuika nasi wakati wa kushuhudia mafanikio makubwa ya sekta ya mawasiliano, tukizingatia mchango wake mkubwa sana katika sekta ya mawasiliano, hasa kwenye swala la mkongo wa taifa wa mawasiliano. Vile vile napenda kuwapongeza kampuni ya Airtel Tanzania pamoja na kampuni nyingine zilizoshiriki kwa kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya kufikisha mkongo wa mawasiliano watu Afrika hapa nchini, kufanya ujenzi wa teknolojia ya 5G na hivyo kuunga mkono juhudi zako Mheshimiwa Rais za kuifanya Tanzania kuendelea kuwa nchi ya kidigitali na lango la mawasiliano kwa nchi za Afrika. Mheshimiwa Rais, shukrani zangu nizipeleke kwa wale wote waliohakikisha tukio hili linakuwa. Wako watu wamekesha, wamefanya kazi. Katibu mkuu na wenzako, asanteni kwa kufanikisha shughuli hii. Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulipofanya kikao na uongozi wa Airtel Afrika mwaka jana, ambapo timu ya Airtel iliongozwa na Bwana Segun Ogunsanya, mkurugenzi mkuu wa Airtel Africa, uliniagiza mambo kadhaa. Katika hayo, moja, uliagiza nisimamie sekta ya mawasiliano nchini iwe na utulivu na kuhakikisha tunamaliza mgogoro wa muda mrefu kati ya umoja wa makampuni ya simu nchini, yani Consortium of Telecom Operators na serikali. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, leo ninasimama mbele yako kwa furaha tunapokuwa hapa kukutaarifu rasmi kwamba mgogoro umekwisha na uwekezaji huu ni moja ya matokeo ya mgogoro huo kuisha. Baada ya kumaliza huo mgogoro, uliwatia nguvu wenzetu wa Airtel kuongeza, na haya ni mafanikio ya maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, utakumbuka siku hiyo ulinipa maelekezo mahususi ya kuhakikisha mradi huu wa mkongo wa baharini wa Afrika unakuja nchini. Hayo yalikuwa maelekezo yako thabiti. Mheshimiwa Rais, uwepo wetu hapa leo ni matokeo ya utekelezaji wa maagizo yako kwetu wasaidizi wako kwa 100%. Kwa niaba ya sekta nzima ya mawasiliano na wote watakaofaidika na uwekezaji huu, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ulielekeza, tukajipanga na wenzangu, tuna furaha kwamba leo umekubali kuja kushuhudia utekelezaji wa maagizo yako. Kwa kifupi Mheshimiwa Rais, na kwa lugha rahisi, wenzangu wamesema kwa lugha ya kigeni hapa, naomba nieleze kwa kifupi Maana ya uwekezaji huu kwa nchi yetu. La kwanza, mkongo wa baharini wa 2Africa ndio mkongo mrefu na mkubwa kuliko yote duniani. Kwa hiyo hapa tumefanya jambo kubwa. Mkongo huu una urefu wa kilomita 45,000, unaunganisha zaidi ya nchi 33 duniani. Unaunganisha mabara matatu, Afrika, Asia na Ulaya. Unategemewa kuunganisha zaidi ya watu bilioni 3 duniani. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, mimi na furaha kusema hata wale wanaojifanya kuziba masikio kutokukuelewa sasa wameanza kukuelewa, na wasioelewa tuachie, tutaendelea kuwaelewesha taratibu. Wewe songa mbele, chapa kazi. Watanzania wanakuelewa, Afrika inakuelewa na dunia inakuelewa. Lakini Mheshimiwa Rais, mkongo huu umejengwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa sana, na hivyo una sifa ya kuwa na kasi kubwa sana kupata kutokea. Kwa mfano, kwa sasa mikongo yote tuliyonayo nchini ina wastani wa kasi ya 16 terabytes per second. Mkongo wa 2Africa una kasi ya 180 terabyte per second, mara 11.25 zaidi ya kile tulichonacho. Hili jambo ni kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sifa hizi na zingine nyingi za mkongo huu ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu. Pamoja na faida zingine, kama nilivyosema, mkongo huu utaongeza kasi ya intaneti nchini kwetu zaidi ya mara 10 ya sasa. Ubora wa intaneti nchini utaongezeka sana. Utasaidia katika jitihada za kushusha gharama za mawasiliano nchini, lakini pia ni fursa kubwa ya kuvutia uwekezaji wa makampuni makubwa duniani kama Google, Meta, Netflix na kadhalika, ambapo pamoja na kukuza uchumi wetu itatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais, umepita na kuona baadhi ya matumizi ya 5G. Mkongo huu na matumizi ya 5G nchini ni game changer kuelekea mapinduzi ya 4 ya viwanda, yani fourth industrial revolution, ambayo pia ni sehemu ya maagizo yako kwetu. TEHAMA ni njia kuu ya kufanya mapinduzi kwenye sekta zote nchini. Umeona kwenye smart agriculture, kwenye kilimo, umeona kwenye afya, umeona kwenye madini, umeona kwenye utalii, kwenye elimu, utawala bora na kadhalika. We are going to the smart concept. Mkongo wa 2Africa ambao unauzindua leo umejengwa kwa ubia kati ya makampuni mbalimbali ikiwemo Meta ambayo ni mmiliki wa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, WhatsApp na Threads, China Mobile, MTN, Orange South Telecom, Telecom Egypt, Vodafone na kadhalika. Kituo cha kutolea huduma ya mkongo huu ndicho kinachoendeshwa na kampuni ya mawasiliano ya Airtel Tanzania ambao serikali inaubia nao, na Mheshimiwa Rais, huu ni mfano bora wa ushirikiano wa serikali na sekta binafsi unavyoweza kutoa matokeo makubwa. Uwepo wa miundombinu hii utawezesha huduma za internet kuimarika pamoja na huduma hizo kutolewa kwa bei nafuu. Na Mheshimiwa Rais, umenipa maelekezo wakati mkuu wa mkoa ananitupia kamba, na maelekezo yako nikuhakikishie tumeyachukua. Umeniagiza tupeleke free wifi kwenye maeneo yote yaliyojengwa Machinga Complex. Mheshimiwa Rais, tutapeleka. Kwa hiyo nchi nzima, na tumejipanga vizuri, nchi nzima kulikojengwa kule walikopelekwa Machinga tutawaletea wifi nchi nzima. Lakini kwa Dar es Salaam tunayo maeneo ya wazi na maeneo ambayo yanakuta watu wengi wanakwenda kama Mlimani City na maeneo mengine, lakini tumeshaanza mazungumzo na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais tutaweka free wifi kwenye mwendo kasi. Sehemu zote ambapo mwendo kasi wa Dar es Salaam unakwenda tutaweka, kwa sababu tunataka watu watumie huduma hii. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, Rais ameshaelekeza na sisi ni watumishi wake, tuko tayari kupeleka hii huduma kwenye maeneo, na kwa hiyo wananchi wa Dar es Salaam watakuelewa. Zaidi ya hayo, uwepo wa mkongo huu utasababisha nchi jirani zinazopakana na bahari kutumia mkongo wetu wa taifa Kuja kuunganishwa na mkongo huu, hivyo kuongeza serikali mapato, lakini pia itaifanya Tanzania kuwa kitovu cha mawasiliano ukanda wa Afrika kama sera ya taifa ya TEHAMA inavyoelekeza. Mheshimiwa Rais, serikali yako, nimalizie hapa, serikali yako katika kuhakikisha kuwa huduma za mawasiliano nchini zinamfikia kila mtu kwa maana ya kuwa available, lakini zinakuwa na bei inayoweza kutumiwa na watu wote kwa maana ya affordability, lakini zenye ubora kwa maana ya quality, lakini huduma ambazo ziko salama kwa maana ya usalama wake, lakini pia zenye kubadili maisha ya watu kwa maana ya impact. Mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Rais, 2024 23 24 umefanya uamuzi wa kizalendo na kishujaa sana baada ya kuamua kuondoa na mahali kwingine kupunguza baadhi ya kodi na tozo ambazo zilikuwa zinabebwa na watumiaji wa gharama za mawasiliano nchini. Mheshimiwa Rais, uamuzi huu nimesema ni useme kwa sababu ni ushahidi wa jinsi moyo wako unavyojali wanyonge. Maana mzigo huu ulikuwa unabebwa na Watanzania hawa, lakini umeamua kuondoa. Sio jambo rahisi serikali kuwa na chanzo cha mapato ikakisamehe ikakirudisha kwa wananchi. Hili ni jambo ambalo Rais nimesema nisimame ni kushukuru kwa niaba ya watumia huduma za mawasiliano. Baadhi ya hizo ni pamoja na kupunguza tozo za ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano kutoka dola 1000 mpaka dola 200 kwa kuanzia na dola 1000 mpaka dola 100 kwa kila mwaka. Mheshimiwa Rais, hili ni jambo kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, uamuzi wako wa kuondoa tozo kwenye miamala ya simu utakuwa na matokeo mazuri sana kwenye ujenzi wa uchumi wa kidigitali. Nguvu kubwa ulioweka kuhakikisha umeme unafika vijijini na hasa agizo la kupeleka kwenye minara ya mawasiliano nchini ni ushahidi wa moyo wako wa kujali sana watu na hasa Watanzania wa kipato cha chini. Kwa niaba yao na wanufaika wote, Mheshimiwa Rais, naomba kukushukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa niaba ya wenzangu wote wizarani kukushukuru kwa kuendelea kutuamini kusimamia sekta ya habari na mawasiliano, lakini sekta ya teknolojia ya habari nchini. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie umenipa timu nzuri. Mafanikio unayoyaona leo ya kwenye sekta hizi na utulivu wake ni kazi nzuri ambazo zinafanywa na wenzangu, mimi nikiwa msimamizi wao. Umenipa katibu mkuu, hana maneno mengi lakini anachapa kazi. Wenzake wanamuita mtaalamu. Mama, tuachie mtu huyu tufanye naye kazi kwa muda mrefu, matokeo yake ni mazuri sana. Na washukuru wote wizarani kwa kazi nzuri mnayofanya. Baada ya hayo, kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kuja kwenye shughuli yetu. Umefanya jambo kubwa, umeacha alama kwenye sekta ya mawasiliano. Na nawashukuru wote kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mnafanya. Baada ya kusema hayo, sasa tumsikilize Diamond, halafu tutakuomba ufanye uzinduzi wa 5G, lakini pia tutaonyesha namna 5G inavyoweza kufanya kazi. Utazungumza na kituo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini na kule ulikoona, na wananchi wote tuwakaribishe kwenda kuona namna ambavyo kilimo, utalii, elimu na vitu vingine vinaweza kubadilishwa na 5G. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na kushukuru kwa nafasi ulionipa, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante, tumpongeze kwa makofi mengi Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na sasa ni burudani, Diamond Platnumz, karibu.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Tanzania ya Suluhu Hassan mama ina furaha.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Samia ina ati munamuona mama ye amiri jeshi mkuu
Mama mama, mama mama, mama mama, mama mama.
anayependwa na wengi, o mama mchapa kazi, ameiwezesha hadi Airtel kufanikisha mkongo mpya wa kidigitali umefika, intaneti ya 5G sasa uhakika, Wanafunzi kidigitali wanaelimika sasa, wa Tanzania katunganisha na dunia, wote twajivunia, oyani twafurahia gogogogo.
Samia, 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 Samia.
Tanzania ya Mama Samia inang'arang'ara.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Tanzania ya Suluhu Hassan mama ina furaha.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Na wauliza umemuona mama?